Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Leopold Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is a Monday. Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Leo ni Jumatatu. Kabla ya kuanza tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni umunsi wa mbere tuvuga inyigisho ifatanye n'agakiza.
Leo ni Jumatatu. Tunaenda kuzungumzia somo linalohusu wokovu.
Muri iyo nyigisho tukavuga inkuru nziza y'icyo twakorewe na Kristo.
Tunazungumzia habari njema, kile tulichokitendewa na Yesu Kristo.
Tumaze iminsi rero tuvuga ku gakiza duhabwa n'ubuntu kubwo kwizera.
Tuna siku tukiwa tunazungumzia kuhusu wokovu tunaopewa kwa neema kwa kupitia imani.
Iyo dusomye Abaroma 4 umurongo wa 3 kugeza ku 8,
Tunaposoma katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 8, tunakuta kuna habari hii.
tuhasanga iyi nkuru. Ku murongo wa 3 baravuga ngo Aburahamu yizeye Imana bimuhwaniriza no gukiranuka.
Mstari wa 3, Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki.
So Aburahamu yizeye Imana
Ibrahimu alimwamini Mungu
bimuhwanirizwa no gukiranuka.
ikahesabiwa kwake kuwa haki.
Kwizera Imana
Kumwamini Mungu
egare kuba umukiranutsi.
inamaanisha ni kuwa mwenye haki.
Ntabwo umuntu aba umukiranutsi kubera ibyo yakoze,
Mtu hawe mwenye haki kutokana na matendo yake,
ahubwo aba umukiranutsi bifatanye no kwizera.
bali anakuwa mwenye haki kutokana na imani yake.
Nkwibuke umuntu udafite kwizera ntashobora kugira imirimo.
Ni kukumbusha ya kwamba mtu mwenye hana imani hawezi kuwa na kazi.
Ibintu byubatse muri ubu buryo:
Mambo yamejengwa namna hii.
umubiri udafite umwuka uba upfuye.
Ni mwili wenye hauna roho, ina maana umekufa,
Noneho no kwizera kudafite ibikorwa kuba gupfuye.
na imani yenye haina matendo imekufa.
Ariko noneho ibikorwa si byo bibanza,
Lakini matendo sio ndo yanayoanza, bali kunaanza imani na kunafuata matendo.
ahubwo habanza kwizera, noneho hakabaho ibikorwa. Ni ukuvuga umuntu wese akora kubwo kwizera.
Ina maana kila mtu anatenda kwa imani.
Bibiliya iravuga ku murongo wa 4
Biblia inasema kwa mstari wa 4 hapa hapa,
ngo nyamara ukorera ibihembo
lakini kwa mtu afanyaye kazi
ntibimuhwanira no guhererwa ubuntu,
ujira wake huhesabiwi kuwa ni neema,
ahubwo abyita ubwishyu.
bali huwa ni deni.
Ni ukuvuga ngo duhawe agakiza kubera ibyo twakoze,
Ina maana tutakapopewa wokovu kutokana na matendo yetu,
ibyo ntabwo byitwa ubuntu, ahubwo bihwana n'igihembo.
hiyo sio neema, bali na inalinganishwa na kupata haki.
Ku murongo wa 5 bakavuga ngo ariko rero udakora ahubwo akizera,
Mstari wa 5 panasema, lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali akamwamini
ngo utsindishiriza abanyabyaha.
ambaye awahesabu haki wasiokuwa na watumwa.
Ni ukuvuga ngo hari udakora ariko akizera utsindishiriza abanyabyaha,
Ina maana kuna yule hatendi lakini akaamini yule anayetoa haki,
kwizera kwe kumuhanirizwa no gukiranuka.
na imani yake inaambatana na kuwa mwenye haki.
Banza wumve ibi bintu.
Sasa sikiliza hili vizuri.
Hariho udakora
Kuna yule mwenye hatendi,
ariko akizera utsindishiriza abanyabyaha,
bali yeye akaamini yule anayewapa haki watenda dhambi, na huyo ni Yesu Kristo.
uwo ni Yesu Kristo. Uko kwizera kwe kumuhwanirizwa no gukiranuka.
Na hiyo imani yake huwa inampa kuwa mwenye haki.
Noneho rero iyo twizeye Kristo,
Na sasa tunapomwamini Yesu Kristo,
twe twizera utsindishiriza abanyabyaha.
sisi tunamwamini yule anayewapa haki watenda dhambi.
Nuko twe twemera ko turi abanyabyaha,
Ni kwamba sisi tunaamini kwamba sisi ni watenda dhambi,
noneho tukemera udutsindishiriza,
na tunaamini yule anayetupea haki,
tukemera ko uyu Yesu ari udutsindishiriza.
tukaamini kwamba Yesu Kristo huyu ndo mwenye anatupa haki,
Uko kwizera kwacu kuduhindura kuba abagororotsi.
na hiyo imani yetu inatubadili sisi kuwa watakatifu.
Ku murongo wa 6 haravuga ngo nk'uko Dawidi yeruye amahirwe y'umuntu uwo Imana ibaraho gukiranuka atabiheshejwe n'imirimo.
Mstari wa 6 panasema kama vile Daudi aunenavyo uheri kwake mtu yule ambaye Mungu amemhesabia kuwa na haki pasipo matendo.
Umva, hariho umuntu ufite amahirwe akomeye cyane,
Sikiliza, kuna mtu kabisa ana ule uheri,
ni umuntu Imana ibaraho gukiranuka
ni mtu Mwenyezi Mungu huwa anamhesabiwa kuwa na haki
atabiheshejwe n'imirimo,
bila pasipo na matendo,
abiheshejwe no kwizera utsindishiriza abanyabyaha.
akiwa tu amepewa hiyo haki kwa kumwamini yule anayewapa haki watenda dhambi.
Dawidi aravuga ku murongo wa 7 ati hahirwa ababarirwa ibicumuro byabo kandi ibyaha byabo bigatwikirwa.
Kwa mstari wa 7 Daudi anasema heri wasiosamehewa makosa yao na waliostiriwa dhambi zao.
Hahirwa ababarirwa ibicumuro byabo
Heri wasamehewao makosa yao
kandi ibyaha byabo bigatwikirwa.
na wale dhambi zao huwa zinastirika.
Ku murongo w'8, hahirwa umuntu Uwiteka atazabaraho icyaha.
Kwenye mstari wa 8, heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
None ni bande bahiriwe
Sasa ni wakina nani wenye heri?
bababarirwa ibicumuro byabo
Wanaosamehewa dhambi zao na dhambi zao zinastirika.
kandi ibyaha byabo bigatwikirwa? Ninde Uwiteka atazabaraho icyaha?
Sasa ni nani Mwenyezi Mungu hatumhesabu dhambi?
Ni wa muntu wese wizera utsindishiriza abanyabyaha.
Ni yule mtu yeyote anayemwamini yule anayewashindia wenye haki.
Uwo arabizi ati njye ndi umunyabyaha,
Huyo anajua kabisa mimi ni mtenda dhambi.
ibikorwa byanjye ntibishobora kumpindura umugororotsi,
Mimi matendo yangu kabisa hayawezi kunifanya kuwa mtakatifu.
n'ibyo nagerageza byose ntabwo byampindura umugororotsi,
Chochote nitakachokijaribu haitonifanya mimi kuwa mkamilifu.
ariko mfite uwo nizera
Lakini nina yule ninayemwamini, na huyo ndo atanibadili mimi kuwa mkamilifu mbele za Bwana.
ni we wampindura kuba umugororotsi w'Imana. Uyu muntu rero arahiriwe
Na huyu mtu ni mwenye heri,
kuko ibyaha bye birababarirwa
kwa kuwa dhambi zake, makosa yake huwa anasamehewa na dhambi zake zinastirika.
n'ibicumuro bye bigatwikirwa, kandi uyu muntu Imana ntizigere imubaraho icyaha.
Na huyu mtu kabisa Mwenyezi Mungu hatohesabu dhambi juu yake.
Iki rero cyo kwizera Kristo kimaze.
Sasa hili ndo faida ya kumwamini Yesu Kristo.
Ntabwo ibikorwa byawe bizajya bituma Imana itakubaraho icyaha,
Si kwamba matendo yako hayatokufanya kabisa Mwenyezi Mungu asikuhesabu dhambi.
naho ibikorwa ari byiza,
Hata kama matendo yako ni mazuri.
kandi nakubwiye ko ibikorwa n'umumaro bifite,
Tena nilikwambia kabisa matendo na faida zake,
ariko ntabwo byakugeza ku kuba umugororotsi w'Imana,
lakini haviwezi kukufikisha kwenye ile level ya kuwa mkamilifu mbele za Mwenyezi Mungu, bali tu ni kumwamini Yesu Kristo.
kereka kwizera Kristo. Niba ukeneye ko Imana ikubona nk'umugororotsi wayo
Na wewe kama kweli unahitaji kuonekana mbele za Mwenyezi Mungu kama mkamilifu, na Mwenyezi Mungu asihesabu dhambi juu yako,
kandi Imana ntikubareho icyaha, izere Yesu utsindishiriza abanyabyaha.
mwamini Yesu Kristo anayewashindia watenda dhambi.
Uvuga uti Mwami Yesu, ndi umunyabyaha,
Useme, Mfalme Yesu, mimi ni mtenda dhambi, unisamee dhambi zangu zote, jina langu litoe katika kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uzima.
umbabarire ibyaha byanjye byose, izina ryanjye rikure mu gitabo cy'urupfu, uryandike mu gitabo cy'ubugingo. Nemeye ko ndi umunyabyaha, ariko ndakwizeye kunsindishiriza.
Nimekubali mimi ni mtenda dhambi, lakini nakuamini kwamba wewe unanishindia.
Urakoze Yesu, uri umuvugizi wanjye, ni wowe utsindishiriza ubuzima bwanjye.
Asante Yesu, wewe ni msemaji wangu, wewe ndio unayeshindia maisha yangu.
Ndizeye uri umwami, uri umukiza, warapfuye urazuka, uri muzima, mu izina rya Yesu, amen.
Ninaamini wewe ni mfalme, wewe ni mwokozi, umekufa ukafufuka, wewe ni mzima, kwa jina la Yesu, amen.
Ndakubwiye ngo ibyaha byawe birahariwe,
Na mimi ninakuambia dhambi zako zimesamehewa, jina lako limetolewa katika kitabu cha wafu, limeandikwa katika kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu, amen.
izina ryawe rikuwe mu gitabo cy'urupfu kandi ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo, mu izina rya Yesu, amen. Aho rero hose ushaka ishengero rikwegereye,
Mahali popote ulipotafuta kanisa lililo karibu na wewe, waendelee kukusaidia kwa njia hii ya wokovu.
bakomeze bagufashe mu nzira y'agakiza. Uri hano Nairobi, turakwakiriye muri Holy City of God Temple.
Ukiwa hapa Nairobi, tunakukaribisha ndani ya Holy City of God Temple.
Ushobora kuduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp guteranya 154
Unaweza ukatutafuta kwenye namba hii ya WhatsApp +254
743 942 757.
743 942 757.
Fatanya nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja na mimi ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen. Shalom. Naho ku munsi wa mbere, wibuke gusangiza abandi iki kiganiro.
Amen. Shalom. Tutarudi kuonana Jumatatu. Kumbuka kushare na wengine kipindi hiki.